Nataka kusikia sauti yako baada ya yote kupita na tumezika salama na kama tulibeba ujumbe wao wa pole na yote yaliyotokea, labda baada ya msiba kupita, unawaambiaje Watanzania kwa ujumla?
Na baada ya kupita, naishukuru sana Tanzania, naishukuru sana Tanzania wamejitahidi, imefanikiwa kufika mwanangu. Hiyo nashukuru sana, nashukuru sana sana sana, lakini naomba huyo mtu afanye kitendo hicho, kama ni mtu kweli angesalia kamatwe. Tafadhali.
Okay.
Jingine naomba rais huyu Magufuli, mimi ni maskini, maana pale ndio palikuwa na nguvu yangu na pale ndio nategemea. Sasa nimekuwa bubu, sina chochote, sina nini, sina mbele wala nyuma. Kwa hivyo namuomba sana bwana aniangalie.
Okay.
Ndio hiyo.
Okay, labda una wito gani sasa kwa serikali kwa ujumla kuhusu watu waliofanya hichi kitendo kama ulivyozungumza awali?
Nasema kama mkipata wasibiwe, wafikishwe kotini, wasibiwe. Ndio kuungwana.
Okay. Umemsikia na Profesa Ndalichako, waziri wa elimu, amezungumza kwamba kuna mtoto mmoja ambaye Akwilina alikuwa anasaidia kwenye kumsomesha na yeye ataongeza nguvu. Hilo unalizungumzaje kwa upande wako?
Nimefurahi, nimefurahi sana, nimefurahi sana, nikampongeza na nikamwambia asante sana. Lisha jana shule nikamwambia asante tu, lakini siona matokeo yake. Mtu anaomba asante bali kuna matokeo.
Okay. Okay. Na serikali kama ilivyoahidi itasimamia kwenye kila kitu kuhusu mazishi na imefanikiwa hivyo kama ilivyo, ama
Kila kitu kama kila kitu, kama wamesema uongo, kama ni kweli.
wewe unaonaje? Wewe si ndo baba na kila kitu unajua.
Mimi naona serikali bwana, serikali ni mimi na mimi ni Mtanzania. Kama wameahidi watatoa kitu watanisaidia, nitashukuru sana.
Okay. Lakini si umezungumza na Ndalichako, wana ujumbe gani kwa rais wamekupa?
Wamenipa kwa ujumbe, lakini sija fix hiyo.
Okay. Bado kuna mambo hajakaa vizuri.
Mama kabisa.
Okay. Wito wako labda?
Wito nautakia asante kwa kusaidia.
Sasa asante sana. Labda kama una la nyongeza binafsi unalo unataka uongee na Watanzania au na mtu yoyote.
Na kuniongeza, namwambia Watanzania waniangalie. Watanzania. Mtu mwenye nguvu bwana aniangalie. Tanzania lakini sio kwamba sina njia. Naomba Tanzania na Tanzania wenyewe.
Okay. Labda tu nikurudishe nyuma, lakini sio kwa ubaya, nitaka tukujue labda mara ya mwisho ulizungumza na mwanao ilikuwa ni lini?
Kwa kweli kuzungumza na mwanangu hapa ilikuwa sasa kumbuka.
Kitambo kidogo.
Alikuja hapa akaaga, amesema atakuja, kuja kwake.
Basi Watanzania tuko pamoja na wewe, ndio maana tumekuja mpaka hapa, tumesafiri da mpaka hapa kuja kujumuika na nyinyi kwenye hili swala.
Asante sana. Nashukuru sana.
Okay. Haya, tunashukuru sana. Taarifa zitawafika Watanzania, ndio maana tuko hapa.
Asante sana.
Okay, asante sana.
Mimi sina hata kitu cha kusema mimi. Mimi sina hata kitu cha kusema. Basi ilikuwa kitu kama bahati mbaya basi.
Unasemaje baada ya Rais Magufuli kutoa pole kwa familia na kumwagiza waziri wa elimu kuja hapa? Unazungumziaje wewe kwa neno lako kwa Watanzania baada ya kumaliza shughuli ya mazishi ya mtoto wako?
Simwambia Magufuli asante kwa nimeshindwa kuongea.